Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah walhamdu kulluhu lillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tukiendelea na silsila ya durus ya vipindi vya kuzungumza vita kati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na Iblis, fa'adhanu biharbi min Allah. Leo tuko katika sehemu ya vita vya Ibilisi kumfanyia binadamu vitimbi, na tukasema kwamba vitimbi ni kweli asili yake ni vya Ibilisi, lakini vatumiwa na binadamu, na tukaeleza baadhi ya masala ya vitimbi au baadhi ya mambo ya vitimbi, tukasema ni uchawi. Tukathibitisha kwamba uchawi uko na umeumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na ni kitu hakika kiko, na nasi za Qur'ani zimebainisha, na wanazuoni wa Ahlus Sunna wote wameafikiana kwamba uchawi ni kitu chenye taathiri, kwa sababu Mungu mwenyewe amejalia kinacho taathiri kwa ule anayemtaka kuweza kuathirika na ule uchawi. Tukatoa mifano, ni kama upanga, ni kama sumu, ni kama moto, yani ni kila kitu cha madhara ambacho kiko, na uchawi ni katika madhara ambayo yako yameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alafu tukaeleza habari ya zinazosababisha kujihami au kujihifadhi na uchawi usikupate. Leo ilikuwa ni kuzungumza dawa ya uchawi. Vipi tujitibu kutokamana na uchawi? Mwanzo tumuomba Mungu, tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikie katika matibabu. Manake mwanzo sharti moja ya matibabu ni kumtegemea Allah. La pili, ameweka vitu, fanyeni hili na hili na hili, wenyewe waita sunanun kaunia, yani kawaida na miondoko na mambo yaliyoumbwa na Mungu ambayo yapekeshwa na yaendelea katika jamii. Baada ya kukua, sharti ya kwanza ni kumtegemea Mungu katika kujitibu. La pili, kuna kitabullah, Quran. Kuna bwana mmoja hata kwa si Muislamu alitibiwa kwa Suratul Fatiha peke yake. Lakini Suratul Fatiha ni maneno ya Allah, maneno ya Mungu, lakini yamepita katika ulimi wa nani? Wewe unayenizungua mimi ama mimi ninayekuzungua wewe, mimi ni nani na wewe ni nani? Je, ile taathiri ya Qur'ani yaweza kukuathiri wewe? Yani yaweza kutoka kwangu taathiri ikaja kwako? Au yaweza kutoka kwako wewe mwenye kunitibu ikaja kwangu? Pia hili ni jambo lazima liangaliwe. Kwa hivyo yatakikana kile chombo kiwe safi. Chombo ni Qur'ani, haina shida, kiko safi. Mimi mwenye kukitumia kile chombo niko sawa, na wewe mwenye kutumiliwa na wewe uko sawa. Sharti ni hiyo. La kwanza hili. La pili, Qur'ani kuna aya fulani zimechaguliwa. Hata Nabii Allah Musa alisoma hii aya, innama sanau kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Innama sanau kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Hizi ni baadhi ya aya ambazo mitumi waja wema wamezitumia kujitibu na uchawi. Lakini kama tulivyoeleza ni kwamba wewe mwenye kutamka uko vipi, yani imani yako iko vipi? Je, waamini? Manake sharti moja nyingine ni kuamini kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mola na Qur'ani ni tiba kamili. Kama unavyoamini Panadoli yaweza kukutuliza, Panadoli haimtulizi mtu. Na ukisema kwamba Panadoli yamtuliza mtu ni kufri, lakini ukisema Panadoli yamtuliza mtu kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni sawa, na hiyo ndio tauhid. Sasa na hii Qur'ani yampoza mtu kwa sababu ni maneno ya Allah, lakini kuna na sharti ya yule mwenye kuisoma ile Qur'ani na yule mwenye kusomewa, na wao wako sawa. Sio kwamba tu wako sawa kwamba hawana yani wako tahara ya hedhi, mwenye kuzunguliwa, hiyo masala mengine, lakini Awe kwa tahara, moyo wake uko safi, na yeye mwenyewe hana vitimbi na mtu ama hana nia mbaya na dini na wale wenye dini. Kujitibu na uchawi kuna njia nyingi. Kuna njia ya kutumia hiyo Qur'ani tulivyosema, kuna njia ya kutumia hizi adhkari na dua ambazo zimewekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna njia ya hii hilu sihri bisihri. Al-Imam Nawawi, Al-Imam Ibn Hajar na wanazuoni wengine wameeleza haya kwa tafsil. Hali yajuzu hilu sihri bisihri, je, yafaa kutangua uchawi kwa kutumia uchawi? Wanazuoni wengi wamesema yafaa, yafaa kutumia uchawi kuutibu uchawi. Na haya kama tulivyoeleza nyuma, uchawi walifundishwa malaika, wakaja wakawafundisha watu wa Babila, yani sehemu za Iraq. Mwenyezi Mungu aihami, ainusuru, aiokoe katika mikono ya madhalim, kama nchi nyingine za Kiislamu, Palestine, Libnani. Na Libnani ni sehemu alitoka Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani. Wakati wake yeye kulikuwa na shida, ndo akatunga ile Nabahani ile Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghauthahu. Hata akasema ile wal mushrikuna kad baghaw alaina, wale mushrikina wametudhulumu, yani makafiri wametudhulumu. Idha aradu fitnatan abaina, sisi wao wakitaka fitna, wakitaka balaa, wakitaka kutuletea ugaidi, sitokataa. Yani Waislamu si watu wa ugaidi, Waislamu si watu wa vita. Lakini wakatadaa jamuhum alaina, wametukusanyikia Umoja wa Mataifa, yani wametuzunguka. Wakatadaa jamuhum alaina tibka alahadithi allati rawaina, kutabikiana, kwenda sambamba, kuumana na zile hadithi tulizopokea kwamba Mtume alituambia mtakusanyikiwa na makafiri, watu wabaya. Maswahaba akamwambia Rasulullah, kwani tutakuwa wachache siku hizo? Yani kama watu wanavyokusanyikia sahani kula. Mtume, maswahaba akamwambia kwani tutakuwa wachache? Akamwambia la, nyinyi mtakuwa ni wengi zaidi, lakini ni ghutha, ni zimba, ni zile zitu ambazo hazina thamani, ka ghutha isail, kama vile vitu vipesi vipesi ambavyo vabebwa na zimba la maji. Hiyo ndo sababu. Riwaya nyingine, kwa sababu ya udhaifu wenu. Maswahaba akamwambia udhaifu gani? Akamwambia hubu dunia wa karahiyatul maut, mtakuwa mapenda dunia na kuchukia kufa, hamtaki kufa, hamutaki kufa. Lakini Nabii Allah Isa atuambia usimwogope anayekuua kiwiliwili, mwogope anayekuua kisaikolojia. Ile ibara ya Mathayo 10:28 tuihifadhi, na aya za Qur'ani, aya za Qur'ani tuzisomeni vizuri, tuzielewe, na hadithi za Bwana Mtume. Na Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia mtu akipigwa katika nyumba yake, katika nchi yake, hudhalilishwa tu, lakini kwa nini nyinyi msiwapige wao nje ya nchi yenu? Ni maneno ya hikma. Yani tusipende sana dunia. Dunia haina masafa marefu. Tusikate mada yetu, lakini hizi nukta pia zikiingia tukumbushane. Yani tupendeni akhera. Mola atuambia wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Leo imekuwa kila maajabu ya ulimwengu. Yani imani zetu zimekuwa dhaifu. Yani tumekuwa, yani tasijui, yani hatujijui, hatujitambui. Sawa, uchawi watibika kwa uchawi na yafaa, lakini usitukue hatua kubwa zaidi. La yuhibbu Allahu al-jahra bisui min al-qawli illa man dhulim. Mola atuambia, Mola hapendi kudhihirisha au kujihirisha ubaya isipokuwa ule aliyedhulumiwa. Aliyedhulumiwa aweza kujitetea kwa ile dhulma aliyofanyiwa, lakini kiasi cha ile dhulma. Ukiongeza itakuwa kharajta min almadhulumia ila dhalimia. Ukiongeza ukafanya na mengine mabaya, itakuwa umetoka katika daraja ya mdhulumiwa utaingia katika daraja ya dhalim. Kwa hivyo yafaa, kwa mfano mtu amekutumia jini, mtu amekutumia jini na ukaona kwamba wewe ni mjuzi wa yale mambo, ukatumia njia za sihri kumepusha ile jini na kumfunga. Kama vile ambavyo kwamba waweza kumsomea mtu Qur'ani, mfano yule mtu mbaya yuaja, au kumsomea dhikri, yawezekana. Au mtu mbaya yuaja ukatumia kamba, kamba ni silaha, ukamfunga kwa ile kamba, au ukampiga ule mkono wake.
Kwa hivyo kutumia uchawi kwa uchawi kwa lengo la kujitetea, wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wameruhusu. Hata kuna kitabu kimoja kizuri cha Sheikh Wahid Abdussalam Bali, mwanachuoni wa Saudia, sijui kama yuko hai mpaka leo ama alifariki, akiita Aswarimul Battar fi tasaddi lisaharati al-ashrar. Yani aswarimu ni upanga wenye kukata katika kujitetea, kupambana na wachawi wa shari. Ameeleza masala hayo pia kwa urefu. Ana kingine pia kiita anazo vitabu kadhaa kuhusu mambo haya ya uchawi, na ameeleza kwa uzuri, kwa urefu. Na baada ya kufahamu hayo, lakini nani ambaye utafaa umwendee akuepushie ule uchawi bila kutumia Qur'ani wala hadithi? Kuna masharti, kuna na watu maalumu wa lazima wajulikane. Ni mtu ana istikama katika dini yake, ana ukweli katika mazungumzo yake, hana ubinafsi katika jamii yake, na kweli ajitetea, atetea umma, atetea watu, huyo ndo mkweli. Ukienda kwa mwingine atakwenda kukwambia mambo ya shirki na kufuru, pengine atakwambia tamka matamko ambayo hata hujui maana yake, au atakwambia pengine nenda katika mbuyu fulani, we rukuu pale ama usujudu, hiyo ni shirki ama ni haramu, bali ni kutoka katika dini kwa jumla. Kwa hivyo kuna Qur'ani, ikiwa na wewe mwenyewe una silaha, una uwezo wa kuendelea nayo ile Qur'ani, kuna adhkari mbalimbali, kuna dua mbalimbali, kisha na hono uchawi kwa wale watu wema, kwa waja wema ambao hawatatumia mambo ya shirki wala kutumia majini. Uchawi hata alifanyiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla ya kumshika Mtume Muhammad tushike Nabii Allah Musa alaihi salam. Hawa wachawi wa Firauni walipotupa zile kamba zao na fimbo vao, Nabii Allah Musa pia aliathirika kiasi fulani. Yeye ashaambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala aitupe ile fimbo yake. Akitupa ile fimbo yake itanyakua zile kamba zao na fimbo vao vote. Yani kwa ufupi wale nyoka wao wote wataliwa na ile fimbo ya Nabii Musa. Lakini walipotupa vile, Nabii Allah Musa, kwa sababu na yeye ni mwanadamu, alishtuka. Je, asiyekuwa mtume atakuwa vipi? Manake kuna watu wasema ile hadithi katika Sahih Bukhari ni maudhui, haiwezekani mtume akafanywa uchawi na ukampata. Twawaambia hadithi ni sahihi, sanadi yake ni sahihi, mapokezi yake ni sahihi, na haikupokewa na Imam Bukhari tu peke yake. Kuna mufasirina wengi wamepokea kwa sanadi mbalimbali. Lakini turudi katika hii aya ya Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia hiyo, wa min sharri nafathati fil uqad ma jitum bihi sihru inna Allah sayubtiluhu, ni uchawi huo. Lakini kuna hii ya Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alipoona vile walla mudbiran walam yuaqib, yani walla mudbiran, walla ni kugeuka, mudbiran kwa kupanyongo, yani aligeuka kupanyongo, walam yuaqib, hakurudi nyuma. Ya Musa akaambiwa arudi, akaambiwa innaka antal a'la, wewe ndo mshindi, wewe ndo utakuwa mshindi. Ashaambiwa na Mungu kwamba fimbo yake itakula vote vile, lakini kisha akashtuka pia kama mwanadamu. Lakini alipoambiwa atulie, akatulia na akarudi akafanya lile la kufanya, ikaonyesha ndo hawa wachawi wote wakaona kwamba huu si uchawi. Lakini taathiri ilimpata Musa, ilimpata. Ipi? Ile ya kumshtua na kutaka kuhepa, kukimbia. Ni aya ya Qur'ani, au taipinga pia? Au Musa alikuwa si mtume? Ni mtume. Alikuwa ashapewa utume, akaambiwa ende kwa Firauni. Sasa na Mtume Muhammad alifanyiwa uchawi, na kama anavyotuelezea Alimamu Shaarawi atuambia hakuna ubaya kuelezea watu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa vita vote. Alipigwa vita vya diaya, kisaikolojia, alipigwa vita vya silaha, alipigwa vita vya vikwazo, kuwekewa vikwazo kama wanavyofanya nchi za kimagharibi, alipigwa vita vya uchawi. Kwa hivyo ina maana mtume alipigwa vita vote. Ikiwa mitume wengine walipigwa vita fulani, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa vita vote. Kisha ushahidi, hii ni sifa mzuri kwa mtume. Alijitibu vipi mtume? Aliteremshiwa sura mbili, Suratul Falaq na Suratul Nas, akaambiwa azisome. Kila akisoma Akifungua mwanzo alikuwa kutolewa ile uchawi pale kisimani, kila akisoma aya yafunguka kifundo kimoja kimoja chenyewe. Nini hii? Ni muujiza. Na uchawi wenyewe uliofanyiwa ni uchawi wa Mayahudi. Labid bin al-Asam ni Myahudi, alikuwa akisifika kwa ule uchawi katika nchi nzima ile ya Aljazira, yani Madina na sehemu zake nyingine, kwa sababu alikuwa wao ndio wametawala. Sasa hii ni sifa mzuri kwa mtume, tumpe ama ni mbaya? Lakini ukisema kwamba mtume ulimpata ule uchawi, haukumpata katika mambo ya dini, haikumpinga kuendelea na kueleza dini, bali alikuwa yeye mara nyingine huona ameshamuingilia mke wake na akawa hajamuingilia. Si shida. Mke wake yuko naye masaa 24, atalala naye wakati wote, na pia si dhambi mume kutolala na mke wake ila ikipita miezi minne. Ila ikipita miezi minne. Kwa hivyo alifanyiwa uchawi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremshia hizi sura, na kwetu pia ipate kuwa ni manake mtume ilimpata direct, na sisi tupate kusoma kupita kwake mtume direct. Yani ni kitu kiko na ni kitu kina taathiri kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hadithi iliyopokewa katika Sahih Bukhari ni sahihi na pia imetiliwa nguvu na aya za Qur'ani mbalimbali. Ama hata Maulana Ali bin Muhammad al-Habshi alifanyiwa uchawi. Yani tutazungumza habari ya vita vya Mola na Shetani au haki na batil. Maulana Ali bin Muhammad al-Habshi alifanyiwa uchawi kama alivyofanyiwa babu yake Saidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na Mwenyezi Mungu akamteremshia tiba, akamtibu, akasema kulu Ali bin Muhammad rabbuhu kashafa, maneno maarufu, semeni, waambieni wale maadui wale wanaofuata shetani na ibilisi na wachawi, Ali bin Muhammad Mola wake ashampatia shifa. Kwa hivyo hiyo ni tiba nyingine pia. Ukiwa karibu na Mola, Mola yukupatia tiba ambayo kwamba wewe mwenyewe hukuitarajia. Maji tu ya Zamzam haya ukanywa, ukanuilia kwamba Mwenyezi Mungu akuepushie na shari ya kila hasidi, mchawi na asiyekuwa mchawi, ni tiba. Ukatukua tu maji ukasomea Suratul Fatiha 7 ama 11 ama 33, yani kila mmoja ameweka tajriba yake. Ukanywa au ukaogea. Kuna maji ya mkunazi, hata Alimamu Ibn Kathir ameeleza katika tafsiri yake katika nafikiri katika Ayatul Kursi ama ni hizi Muawidhatain, asema tajriba muhimu iliyofanyiwa na wanazuoni ni ubebe majani ya mkunazi 7, majani ya mkunazi 7 ukate katika mti mabichi, sio yale ambayo yamekauka, alafu yasage kwa mawe mawili. Ametumia mawe, yani usitumie chuma wala usitumie kibao, kwa taarifa yake Ibn Kathir. Uyasage mpaka yasagike yale majani 7, alafu yatie katika ndoo safi, ndoo ambayo kwamba waweza kunywa yale maji, ndoo usomee Ayatul Kursi 3 na muawidhati zile tatu, tatu tatu, yani kul wallahu 3, kul a'udhu bifalaki 3, kul a'udhu binasi 3. Alafu upige matama matatu, ile ndoo tuseme kama lita 1 2 yatosha ya maji. Yani uchukue maji ya kwanza bismillahir rahmanir rahim yaingie katika mwili kidogo tu, bismillahir rahmanir rahim la pili, la tatu. Kwa hivyo ile maji yatakuwa mwanzo yana mkunazi, yana na Qur'ani imesomewa, na kisha yameingia katika mwili ndani. Yale yatakayokubakia sasa ujitilie katika mwili wako wote, yani yaingie yasambae katika mwili wako. Almuhimu usifanye choni au usifanye sehemu ya najisi, yani yale maji yasiteremke yakafika kwenye najisi, yaingie tu katika mwili wako ndani na mwili wako wa nje wa ili kujitibu. Na insha Allah taala ni tajriba muhimu na ni tajriba yafanyika. Haina haja kwenda kwa mtu, wewe mwenyewe, wewe si Muislamu, wewe mwenyewe Muislamu, nenda tu kakate majani mkunazi 7 uyasage, ufanye hayo masomo tulioeleza. Insha Allah taala Mungu atakuhifadhi na atakulinda, na kama unao uchawi ama una jini mbaya amekuingia atatoka. Na kama mara ya kwanza haikuwa, fanya mara pili, fanya mara ya tatu. Tutarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atuepushie na vitimbi vya dhahir na batin, vikubwa na vidogo, atusafishe nyoyo zetu, atupe imani ya kumwamini yeye Mola wetu na kumpenda mtume wetu na kuidafe, kuitetea na kuihami jamii ya Kiislamu, bali jamii ya kibinadamu, atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.